Okay, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV, naitwa Imasanga. Leo hii nimeona sio mbaya tuzungukie kitaa tuwajue moja kati ya watu ambao wamefanya vitu vya tofauti sana hapa mkoani Rukwa. Kama unavyokumbuka ni kwamba mkoa wa Rukwa au Sumbawanga tulikuwa na fiesta siku ya tarehe 17, yani Jumamosi ya wiki iliyoisha. Bwana, sasa unajua ni nini kilijiri Ijumaa? Kulikuwa na Fiesta Dance ambapo walishiriki madansi mbalimbali kutoka hapa hapa mkoani Rukwa na mikoa ya nyanda za juu kusini, yani mwa Tanzania. Bwana, kuna jamaa walichukua ushindi. Sasa nikaona sio mbaya, hebu tuingie mtaani tuwajue ni wakina nani walichukua ushindi ule pale na ni kwa nini walichukua, wanadhani ni nini ambacho wao walikifanya cha tofauti kuliko watu wengine. Mimi naitwa Imasanga, nyuma ya kamera yuko director Nemes. Tunaenda mpaka ambapo hawa jamaa wanapatikana ili tukajue vitu vingi kutoka kwao, ni kwa nini walishinda, sababu kubwa ni nini, siri ya ushindi wao ni nini. Hebu twende. Bwana, mambo vipi? Poa, eh? Fresh. Mimi nikalie kwa hapa.
Kaa karibu.
Yes sir. Bwana, kama nilivyokuambia kwamba wiki iliyoisha tulikuwa tuna dance la Fiesta ambapo jamaa baadhi walishiriki katika dansi hiyo, lakini pia lengo kubwa lilikuwa ni kumpata mshindi nambari moja wa hiyo dansi, na jamaa ambao walichukua nambari moja ya ushindi wa siku hiyo ni hawa hapa ambao niko nao mbele ya kioo cha Kakwale TV. Sasa tunataka tujue kutoka kwao ni nini siri ya mafanikio yao na ni kwa nini walishinda. Wanadhani ni nini ambacho wao walikuwa nacho cha upekee zaidi kuliko madansa wengine. Wataanza kwa kujitambulisha majina moja baada ya mwingine na kutuambia ujuzi wake katika stage uko vipi. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Uko poa?
Fresh.
Mtazamaji wa Kakwale TV anataka kujua unaitwa nani?
Kwa majina sana naitwa PSK Dancer underscore 14.
Yes. Okay, huyu anaitwa PSK Dancers. Huyu jamaa na yeye upande huu. Bwana, mambo?
Kama kawa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Mtu anataka kujua unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Elly Dancer TZ, CEO wa Swax Boys Dancers.
Bwana, hawa ni Swax Boys Dancers. Huyu ndio CEO, huyu anaitwa PK. Bwana, mambo?
Kama kawa.
Uko fresh?
Fresh.
Bwana, nataka kufahamu wewe unaitwa nani pia?
Oa, mimi kwa majina naitwa K Dancer 47.
K Dancer?
47.
Bwana, hili ndio benchi la ufundi. Mimi naitwa Imasanga kutoka Kakwale TV. Hawa jamaa ni madansa. Sasa tutaanzia kwa CEO au vipi? Yeye kwa sababu ndio alikuwa anawafua vijana. Tuanzie kwa CEO, mimi nikae hapa ili tupige story na CEO kwanza. Bwana CEO, mambo vipi?
Kama kawaida bro.
Uko poa?
Niko poa.
Bwana, kwanza wewe kwenye dansa una muda gani?
Kuna dansa na muda mrefu sana.
Kama miaka mingapi?
Muda mrefu siwezi kujua kama miaka mingapi ila ni muda mrefu sana.
Ila wewe unakumbuka ulianza dansa ukiwa na umri gani?
Miaka 9 hivi nahisi.
Ndio ulianza dansa?
Niko darasa la 3 hapo nini.
Umeanza kudance.
Yeah.
Bwana, tuachane na hayo sasa. Hivi juzi tulikuwa tuna sakata la dancers la Fiesta ambapo jamaa walikuwa wanatafuta mshindi. Sasa katika zile wa dansa la Fiesta tunataka tujua pale kulikuwa na makundi mengi alafu walijiandaa sana. Tunataka kujua ni nini siri ya nyinyi kushinda kuwa nambari moja.
Siri kubwa ya kushinda si ni mazoezi kwa sana. Si tunapiga mazoezi bro. Si hapana, kila mtu na alivyojipanga na kila mtu jinsi watakavyompokea wananchi.
Wale jamaa unahisi hawana mazoezi?
Yeah.
Wewe unadhani siri kubwa ilikuwa ni nini? Maana na jamaa walikuwa wanacheza.
Asili kubwa nachoona pale ni ubunifu.
Yeah.
Ubunifu na waangalie dancing yenyewe ya kisasa.
Katika yale makundi yote, najua wewe ni mzoefu na ni mtaalamu wa Rukwa. Ni kundi lipi ambalo wewe kabla hujapanda lilianza kupanda, wewe lilikuwa linakutetemesha kichwa kwamba hawa madogo hawa nikizubaa wanaweza kanifunika?
Kuna kundi lililoanza kupanda la kwanza, kuna jamaa walikuwa wawili walikuwa na wale ni shakers. Wale ndo waliniumiza kichwa sana.
Walikuwa wanafanya kweli.
Wanafanya kweli mzee.
Hawa jamaa wewe unawafahamu?
Hapana, wale machoni kwangu wale walikuwa ni wageni wageni.
Bwana, hii Fiesta inasemekana kwamba jamaa walitoka na watu kutoka Dar es Salaam, baadhi ya watu. Sasa wewe unaizungumziaje?
Kwa upande wangu wa madansa, mimi naona madansa wote ni hapa hapa Swax.
Bwana, sasa tunataka utuambie pia baada ya wewe kushinda pale unatangazwa kwamba wewe ndo mshindi namba moja wa sakata la Fiesta, yani dance. Pale unapotangazwa sasa, yani wewe hivi kwanza ile picha ya wewe kutambulishwa uliichukuliaje?
Ni kitu kikubwa sana cha kwanza. Kwa sababu kuwa mshindi namba 1 sio kitu cha mchezo cha kwanza. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu katika yote, tuliibuka namba 1 kwa mara nyingine tena.
Nyinyi kama SWAX Dancers ni makombe mangapi ambayo tayari Rukwa mmeshachukua?
Makombe ni mengi. Makombe ni mengi kiufupi, na kitu ambacho tunamshukuru Mungu, sisi tunapiga mazoezi kwa bidii na hakuna kundi ambalo lilishawahi kutuangusha sisi Sumbawanga hapa.
Kwa hiyo yote nyinyi yanawaita, nyinyi mnaita watoto yani.
Wote ni watoto. Mkubwa ni mkubwa tu siku zote.
Wito wako kwa makundi mengine ya dancers pamoja na watazamaji wanaoitazama Kakwale TV, unawaambia nini? Rukwa kuna madensa au Rukwa hamna madensa?
Rukwa kuna madensa. Rukwa kuna madensa, na nachopenda kuwaambia madensa wenzangu, tuache maneno. Tuache maneno sijui na nini, tupige zoezi. Kama mtu ameshinda, ameshinda kweli. Maana kuna maneno yameshasikika mpaka muda huu kwamba sisi kuna mashindano yalitokeaga wakasema kwamba tumebebwa, na tunashukuru Mungu Klaus wamekuja hapo wamefanyisha mashindano. Sasa sijajua kama tena watasema kwamba tulibebwa au vipi.
Kwa hiyo kuna wadau kumbe wana mind kwamba nyinyi mnabebwa kwenye mashindano.
Yes, of course.
Haya bwana. Bwana huyu alikuwa anaitwa Elly Dancer ambaye nilikuwa naye hapa, ndio CEO wa SWAX Dancers. Yeye ameongea kwa ufupi zaidi kuhusiana na ushindi wao. Sababu kubwa ya ushindi wao ni nini? Na ni nini kilipelekea wao kuwa namba moja? Hebu tukamuulize swali moja la mwisho katika ule mshiko ambao walikuwa wanapewa. Je, kuna mgao wote ambao yeye kama CEO au kama Kraus baada ya kuwapatia ule mshiko inasemekana semekana vitu fulani. Hebu kwanza tukajue vitu fulani pia kutoka kwake Elly Dancer. Area pale akati tunapewa mshiko mpewa shilingi ngapi?
Yeah. 500,000.
500,000. Hakuna mtu aliwafuata kuambia hebu punguzeni kidogo mchukue 300,000 au 200,000 mrudishe.
Hapana. Hela 500,000 keshi, hela yote tuliondoka nayo sisi.
Kwa hiyo ilikuwa 500,000 cash. Na vijana sasa naona waleaje.
Vijana tunaliana kwa sababu kuna kununua mavazi, kujibrandi, na bila kusahau tunaandaa show zetu sisi kama Swax Boys Dancers. Yeah.
Kwa ile 500,000 imeingia kwenye miradi. Okay, huyu alikuwa anaitwa Elly Dancer. Bwana nigeukie kwa jamaa mmoja anaitwa PK Dancers, ndio?
Yeah.
Bwana mambo vipi kwanza tena?
Kama kaa.
Uko fresh?
Show kali.
Ni mmoja kati ya watu ambao walishiriki mashindano yale na ni mmoja kati ya watu waliocheza sana pale nilikuona. Nataka tujue wewe wakati unaingia stage, kwanza ni mara yako ngapi kupanda mastage makubwa kama yale?
Kwa mimi naweza sema ni mara yangu ya tatu hivi.
Ya tatu.
Yeah.
Mara yako ya kwanza unapanda stage ilikuwaje?
Mara ya kwanza ni Fiesta ya mara ya mwisho hapa 2018, 18 19 hivi. Yeah, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kushiriki kwenye on the stage kubwa na inayotazamwa na watu wengi.
Wewe ulipokuwa unapanda stejini kwa mara yako ya kwanza ilikuwaje yani?
Uoga wa kutosha, msisimuo mwingi sana.
Hapa zoeleki pa.
Hapazoeleki.
Sasa ndio umeshapanda hii eh? Hapo unajua hii ya juzi mlikuwa mnatafuta ushindi.
Yeah.
Wewe kama wewe wakati unatoka nyumbani kwamba naenda kushindana na watu nisiowajua, wewe ulikuwa umejipanga vipi?
Kiukweli katika kujipanga hapo, kujipanga nishajipanga muda sana. Kiufupi tulikuwa tumeshajipanga muda kwa sababu taarifa ilichelewa kutolewa na tulitumia siku 4 sisi kupiga tizi.
Siku 4 tu.
Siku 4 tu.
Kwa baada ya hizo siku 4 ndio mkaenda kupanda stage.
Tukaenda kupanda stage, japo tulikuwa tujavishikashika vitu baadhi, lakini tulipofika pale tukaamua kuutoa ule mtete. Baada ya wale kundi la kwanza kupanda tukaona kitu wanachofanya ni kikubwa.
Kwa hiyo nyinyi mlikuwa ni kundi la ngapi
Tulikuwa na kundi la 5.
kupanda?
Yeah.
Yaani baada ya makundi 1 2 3 4 5 ndio mkafuata nyie.
Yeah.
Aisee palikuwa pagumu.
Pagumu sana.
Sasa ni nini ambacho wewe unadhani kilikupelekeeni nyinyi kuyapita makundi matano afu nyinyi ndio wa mwisho mkayashinda makundi matano?
I say mimi ninachojua kwamba mkubwa ni mkubwa tu. Na isitoshe kundi la pili kupanda pale Swaga Dance hawa, isitoshe wengine wametokea kwetu. Wametokea Swax pale, ni katika mvurugano wakajiona wameshakuwa. Kwa hiyo ni vile tu wakaamua kuanza kuunda makundi yao. Kuongoza kundi I say sio kitu kidogo. Shout out sana kwa El Dancer, kiongozi wa kundi letu, CEO wetu.
Yeah.
Yeah. Big anapambana sana kiukweli. Anatuhimiza katika kufanya zoezi. Muda wa tizi usiasi unakuwa mwingi.
Hamna mzaa.
Amza hamna. Na
Sasa kuna ule msemo wanasemaga hivi kwamba wakianza kufanya watu kwanza, wanasema waache watu kwanza wafanye, wewe utakachokuja kufanya kitakuwa bora kuliko wao. Je, nyinyi mliitumia zana hiyo ili kushinda au mlitumia kile mlichojifunza?
hapo kwenye hiyo kauli inakuwa ngumu kwa kwetu kwa sababu mega zote tulikuwa tumeshaziorodhesha pale kwamba tunaanza na hii tunafuata na hii. Kwa hiyo sidhani kama hayo maneno yalikuwa yako sahihi kwamba waanze afu sisi tuje kumaliza Tufanye kitu kingine tofauti. Hapana, tulichokuwa tumepanga ni hicho hicho na ndicho tulichoenda kukifanyia kazi.
Haya, sasa nataka tujue tena kwa ufupi. Nyinyi baada ya kupokea ushindi, kwanza mlipokea ushindi kwa dakika ngapi?
Ushindi ulikaa kama dakika 3 mpaka kuja kumtangaza mshindi.
Yaani nyinyi mlidance dakika ngapi zile za ushindi?
Aisee, sisi tulikuwa tunakatishwa mega, ila mega ya mwisho ndio tuliocheza mpaka mwisho, sio siri.
Mega ya mwisho ndio mchezo mpaka.
Mpaka mwisho, la zote tulikuwa tunakatishwa.
Okay. Bwana, hawa ni SWAX Dancers, bado yuko jamaa wa mwisho na pia ni mmoja kati ya wale ambao wanafanya vizuri sana. Huyu jamaa huwa wanamfananisha fananisha na mtu fulani. Mimi sitakuwa msemaji sana. Hebu kwanza tukamuulize mshikaji anasemaje, wewe mambo vipi?
Kama kawi.
Uko poa?
Fresh.
Niambie.
Fresh tu ya.
Umefunga nini wewe?
Hamna mzee.
Mbona umepoa sana?
Kawaida yangu hiyo.
Au uko mwezi mtukufu?
Hamna.
Bwana, mwenge unakuja, mwenge unakuja, kesho tunalala nao hapo. Umejipanga vipi?
Kifupi sisi tumejipanga kwa sababu hiyo.
Yaani wewe sio nyinyi.
Mimi nimejipanga kwa sababu hiyo taarifa ya Mwenge sijaipokea leo wala jana, ni muda. Nilikuwa najua siku unaokuja, kwa hiyo nimejipanga.
Umejipanga vizuri.
Sana.
Ya bwana, mmoja kati ya watu waliopanda stage na waliofanya vitu vya tofauti na wewe upo. Tunataka tujue siri ya wewe kufanya vile ilikuwa ni nini?
Siri ya mimi kufanya vile ni nia katika zoezi na userious mwingi. Maana Eli akituhimiza sisi kwamba inatakiwa hapa tufanye zoezi tuje tufanye kitu fulani, waga hatucheki hata kidogo kwenye mazoezi.
Ukiachilia mbali, kwa sababu wote mnamsifia Eli, tukiachilia mbali mazoezi ya Eli, nyinyi kama nyinyi mna mazoezi binafsi au mnasubiria mpaka simu ya Eli ipige?
Hamna, si tuna ratiba ya tizi.
Yaani nyinyi binafsi, yani sasa wewe unapofika home una mazoezi yako binafsi au mpaka Eli akupigie simu kwamba twende kwenye mazoezi?
Mazoezi binafsi ya mimi kama mimi. Mazoezi binafsi ya mimi kama mimi sina.
Wewe unasubiria mpaka Eli apige simu ndio uende zoezi.
Yeah. So apige simu mara kutasema tulishapanga, yani ndio maana tunasema tuna ratiba ya tizi.
Maana yake yeye si anakupa ratiba wewe.
Ndio.
Wewe kile kitu ulichokifanya siku ya stage ni kile kitu ambacho Eli alikudirect kwamba siku fulani na siku fulani tutakutana tutafanya hiki.
Yep.
Maana yake baada ya kufanya ulikuwa huna homework za home.
Mwekiza nilikuwa sina kifupi. Maana sio kwamba kila mtu anayefanya, tuna kazi zetu. Umeona?
Hata jioni.
Sasa jioni hiyo hiyo na asubuhi ndio muda, ndio ratiba yetu ya tizi. Ndio tulishapanga hiyo. Ya maana mchana katikati hapa ndio kazi zako zote unazimaliza.
Okay. Wewe kama wewe baada ya kupokea 500,000 kama kundi, wewe kwanza wewe ulifikiria nini cha kwanza tu kilichokuja?
Nilichofikiria yani ni kujibrandi na kufanya vitu vya muonekano. Mimi kama dancer nilipomaliza hivyo vitu, kaela kengine ndio nimwakeshi wazazi, si unaelewa?
Wewe kama wewe yani ulinunua kitu kikubwa kinoma.
Tumenunua vitu kama vya kundi, sio mimi kama mimi.
Bwana, hao ni SWAX Dancers ambao nilikuwa nao leo katika kioo cha Kakwale TV. Najua mengi mmeshasikia kutoka kwao, lakini tunarudi kwa CEO. Najua mengi tumeshasikia kutoka kwa vijana wao kama wao, ni mikakati gani wanayo CEO. Sasa sikia, hawa jamaa mimi nimepiga nao story, nimewasikia. Tunataka tujue pia kutoka kwako sasa. Siku hii ya Mwenge kwanza watu watake kujua kwamba kutakuwa kuna uwepo wa SWAX Dancers au kutakuwa haupo.
Wategemee uwepo wa SWAX Boys Dancers.
Yeah.
Tutakuwepo pale. Yeah, kwa na wategemee vitu vikubwa kama kawaida yetu tukipanda stejini. Hivyo.
Una kipi cha kuambia watazamaji wa Kakwale TV?
Kitu ninachopenda kuwaambia, tunashukuru kwa sapoti. Mnaendelea kutusapoti kama hivi tunaonekana. Yeah. Hivyo kwa tunashukuru tu kwa sapoti yenu kubwa mnaotuonyesha.
Okay. Haya, hili hapa ni swali lingine kabisa tofauti na nje na masuala ya ushindi na nini. Nataka tuzungumzie siku ya Fiesta baada ya nyinyi kuperform pale stejini. Ni msanii gani ambaye baada ya kushuka stejini aliwapongeza na mlionana naye?
Mtu aliyetupongeza ni Msami kwa sababu Msami alikuwepo pale.
Mliposhuka tu mkaonana naye.
Alikuwa chini pale na alitupongeza na alitusi tufanye zoezi kwa bidii. Yeah. Japo alisema kwamba alikuwa azani kama huku napo kuna madansa wanaofanya vitu vikubwa kama vile tulivyofanya siku ya mashindano. Yeah, kwa hiyo alitupongeza na alituhimiza tuongeze bidii na sisi tutaongeza bidii.
Msami hakukwambia labda uanzishe chuo cha kufundisha madansa hapo?
Hapana.
Ile alikuhimiza kwamba uko vizuri.
Na Mungu kama akisaidia Clouds wanaweza katupigia simu tukaenda kushiriki tena mashindano.
Labda hukuwa na lolote la kumwambia Msami pale, kama ulishindwa kumwambia pale, sasa hii ni fursa pia unaweza kumwambia.
Hatuwezi kujua kwamba tutatokea wapi. Unaona, hatuwezi kujua tutatokea wapi, na huu sio mwanzo. Tutaendelea kuonana naye kwa sababu ameshakuwa tayari ni kama mwenzetu, yani kama brother anayetushauri katika sanaa.
Namba zake unazo?
Yeah, nazo.
Ukiona kama mambo yamekuwa magumu na brother vipi hapa naliwekaje?
Uhakika.
Okay. Haya, mimi sina la ziada, naitwa Imasanga kama nilivyosema hapo awali. Nyuma ya kamera yuko director Nemes ambaye amefanikisha picha hii hapa. Hawa ni Swax Boy Dancers ambao tulikuwa nao hapa. Hatuchoki kuwa nao. Hawa ni watoto wa nyumbani. Kwa vyovyote vile kama Kakwale TV lazima tufanye jambo ili tuhakikishe nyumbani nako kunaonekana. Wanasema mtunza kwao hutunzwa. Mimi naanza kwanza kwangu alafu baadaye nitatoka nje. Basi mimi sina la ziada, hebu tuenzao tena tukaendelee kutazama mambo mengine yanayoendelea hapa hapa Kakwale TV. Bye bye, asante.